Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, miongoni mwa tutorial ngumu kabisa ambazo nishawahi kufanya, moja hapo ni hii. Anyway, kama nilivyosema kwamba lengo si kufanya wewe ukariri kila kitu unachokifanya. Lengo ni kukupa idea, kukupa mawazo, kukutanua akili kwamba ni jinsi gani unavyoweza kufanya vitu. So katika part iliyopita ilionyesha jinsi gani unavyoweza ukazipanga kiki, nini, snare na vikorokoro vingine, imradi kupata ile vibe. So kuna naweza nikasema ni changes sana nimezifanya kwamba nimeona vibe ile nimeisikiliza nikaona ni vibe ambayo ni nzuri, lakini kwa namna moja au nyingine kwa tutorial itanisumbua. Kwa hiyo nilichokifanya, nikabadilisha baadhi ya jinsi nilivyopanga kiki, lakini vitu vingi ni the same. Kwa mfano umeona kiki kama hivi vile vile, kiki ni ile ile, lakini nilichokifanya nikaipeleka kwenye mixer. Umeona nimechora hivi kwa maana iwe nzito, lakini kingine ambacho nilikifanya ni hii. Umeona? Umeona hivyo. Kingine nimepanga tu normal. Umeona? Ukienda kwenye piano roll, umeona? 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 Didi. Didi. Haya, kingine ni hiki. Umeona? Umeona? Hivyo. Niongeze tempo kidogo. Anyway, nadhani umepata idea. Unaweza ukapanga kwa haraka haraka kama nilivyopanga, lakini unaweza ukastack na ile project nani kama mwanzo, whatever utakavyoona kwako ni rahisi, kwa sababu lengo ni kupeana elimu, uelewe vitu vinavyoenda. Tukija kwenye, kuna baadhi ya vitu hivi panga, kwa sababu nimeshindwa kuelezea kila kitu, kwa hiyo utanisamehe, lakini nitaelezea sehemu nilivyopanga, kwa nini nilipanga hivi. Kitu cha kwanza kwenye bass, mara nyingi sana kaswida si kama nyimbo nyingine, ni nyimbo ambazo melody zake kidogo complicated, zinapanda na kushuka, kwenda na kurudi, saa nyingine zinakuwa kama flat beat fulani ambazo hazina ladha kwa watu ambao tumezoea miziki yetu ya kidunia. Sasa ili isikusumbue, basi unabidi upige katika way ambayo iko flat. Kwa unaweza ukaona nimepiga, umeona, nikarudia tena, afu nikaja kwa naenda, afu nikaja, umeona. Hivi ni vitu ambavyo nilikuwa naviimba tu kichwani mwangu, si vitu kwamba nimevinani. Haya, kingine nilichokifanya ni hii kwenye next, nikachukua Nexus, nikafungua Hollywood Violins, nikaeka hiyo, afu ina nimepiga hivyo. Ni vitu tu ambavyo nilikuwa naviimba akilini mwangu, si kwamba ni vitu ambavyo nimevifanyaje, vina formula, havina formula, ni wewe tunavyofikiria akilini mwako. Nikaja nikapiga kingine hivi. Umeona? Kama hujawahi kusikiliza kaswida, ndugu yangu, utapata shida, utapata tabu sana, kwa sababu mateso yake ni zaidi ya mateso ya mbwa koko. Umeona? Kingine nikaja nikapiga.
Nikaa na assume tu labda ni mtu anaimba, kwa hiyo navipanga tu, nikaja. Kwa hiyo tukija huku inakuja inalia hivi. Kwa hiyo let's say tunapiga kitu hapa kina hapa. Ngoja niende nitaenda nitaweka contact. Alafu kwenye contact nitaenda kwenye library, nitatumia violin. Kwa hiyo unaweza ukatumia violin yoyote, plugin yoyote ambayo ina violin. Unaweza ukatumia string orchestra ina violin nzuri, lakini mimi napenda kutumia hii, naona ni nzuri. Kwa yeah, kama hivyo unaweza ukajaribu ukapanga. Kumbuka kupiga vitu ambavyo vina shabiriana, vina udambwi udambwi fulani hivi wa Kiarabu Arabu fulani hivi, yani ndio beat yako itaweza kuwa perfect.
Kuliko kupiga piga manini nini ya ajabu ajabu, haita sound vizuri. Kwa mfano kama hiki kidude nilichokipiga hapa, unaweza kukisikia kinavyo sound. Ngoja nikiwasha.